Kila mmoja anapenda kuendelea. Ukiwa ngazi hii leo, kesho unatamani kuwa ngazi nyingine. Na ukisoma neno la Mungu utakuta ya kwamba hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, yaani kutoka utukufu hadi utukufu mwingine. Ukitoka chini unaenda juu, ukiwa chini unainuliwa. Na hiyo ndio lugha ambayo tunatumia kama Wakristo, ni kwa sababu hata tunapozaliwa tunaanza kukua, tunaanza kukomaa na tunaanza kuongeza kimo, na mwili aidha unaweza kunenepa. Na hivyo siku zote kila mmoja anapenda kuendelea. Na hivyo siku ya leo tutaweza kuzungumzia juu ya moving from strength to strength, yaani ni kutoka kwa nguvu hata nguvu zaidi. Moving from strength to strength. Ni kwa sababu lazima mtu wa Mungu aendelee, lazima uendelee katika chochote ambacho kinahusu maisha yako. Siku zote lazima uendelee. Ukisoma kitabu cha Zaburi, Biblia inasema ya kwamba heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake, wakipita kati ya bonde na vilio, huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Ni mara nyingi okay, tumeona katika maisha ya wengi, unapata watu wanatoka from strength to weakness. Kuna watu wanatoka kutoka kwa nguvu hadi kwa udhaifu. Na si watu peke yake, unaweza pata hata ni kanisa. Kuna wakati mnaweza kuzungumza, ama kuna watu ambao wanaishi katika hali ya historia. Na naposema hali ya historia ni kusema ya kwamba siku zote wanasimulia tu kusema kuna wakati nilikuwa hivi, kuna wakati nilikuwa na mali hii, kuna wakati nilikuwa nafanya hivi, kuna wakati nilikuwa nimeendelea vizuri, kuna wakati nilikuwa nimefungua maduka yangu. Yaani kuna watu ambao wanashinda kusimulia mambo ambayo walikuwa wanafanya zamani, lakini hawana wakati huu, wanafanya kuishi katika hali ya historia, kusimulia. Kuna wakati nilikuwa mwimbaji mzuri, kuna wakati nilikuwa muombaji, kuna wakati nilikuwa na afya. Yaani mambo ambayo walikuwa katika strength na wakati huu wanaendelea kuwa weak. Yaani wanafanya kurudi chini, kushuka. Nasema hata kanisa, kuna wakati tulikuwa wengi, kuna wakati tulikuwa tunaimba sana, kuna wakati tulikuwa tunakutana kwa maombi wengi, Kuna wakati tulikuwa tunashirikiana. Mambo kama hayo, hata kanisa, hata kazi, hata biashara. Unakuta hata biashara unasema kweli una biashara nzuri inakusustain, lakini unazungumza unasema kuna wakati hata nilikuwa na wholesale. Na unasema it's a long story. Mtu anasema it's a long story, nimetoka mbali, lakini unaweza kuniona hapa tu, lakini kuna wakati nilikuwa na supply kila kitu. Watu ambao wametoka from strength to weakness. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo sio mapenzi ya Mungu. Hayo sio mapenzi ya. Ukisoma kitabu hapo, tumesoma kitabu cha Zaburi mlango wa chapter 84 verse 7. Huendelea toka nguvu hata nguvu. Ni lazima uendelee. Inaweza ikawa hata mwendo ni wa kiduchu. Hiyo Kiswahili nilifundishwa na wa Tanzania. Mwendo wa kiduchu. Unaweza ikawa unapiga hatua tu kidogo, hata kama ni kwa mwaka mzima. Unapiga hatua fupi sana, lakini bado unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutoka utukufu, haijalishi ile speed ambayo unaenda, haijalishi ule mwendo ambao unaenda, lakini unaenda pole pole, kwa sababu Nikitoa mfano, kuna wale wakimbiaji ambao wanaenda marathon, hiyo ni mbio ndefu, na kuna wale ambao wanaenda mbio fupi sana. Mbio fupi huwa ni ya kasi, lakini inakatikia pale mbele. Lakini kuna yule ambaye anaanza tu, wao wanaanza polepole, ni wengi, lakini wanaanza kana kwamba hawataki kukimbia, polepole tu, ni kama wanajienjoy polepole, lakini wanaenda mwendo mrefu na wanaenda mbali sana. Na hivyo haijalishi ile speed ambayo unaenda nayo, ama siku zote unakaa ukijifananisha na mwingine ambaye amesonga mbele haraka, lakini kama unaona tu ukisonga kutoka nguvu hadi nyingine, unafaa kushukuru Mungu. Ni kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Maana hata kusoma kitabu cha Wakorintho, 1 Corinthians chapter 10, wengine hupitia majaribu. Kuna watu ambao tunawaita casualties wa majaribu, yaani watu ambao wamejeruhiwa na mambo tu ya kiroho. Majaribu, yaani mambo tu yanakuja tu yanakujaribu, lakini unaichukulia kana kwamba ni kama umeanza kuanguka, ni kama umeanza kufail, ni kama unaona ndoto yako imeanza kuvunjika, ni kama unaona maono uliyokuwa nayo kwa sababu tu ya majaribu ya siku mbili imeanza kuanguka. Maana Biblia inasema katika 1 Corinthians chapter 10 verse 13, yale majaribu ambayo watu hupitia ni yale tu ya kawaida, yaani ni yale ambayo mimi hupitia, ni yale ambayo watu ambao hata wameinuka hupitia, lakini inategemea hayo majaribu ambayo unapitia unayachukuliaje? Bwana asifiwe. Unayachukulia aje? Ni kwa sababu hakuna mtu apitii majaribu, kila mtu hupitia majaribu. 1 Corinthians chapter 10, ukisoma mlango wa 10 na mstari huo, mstari ni muhimu sana. In verse 13 inasema, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu. Ile kitu inanifurahisha, lililo isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hataacha mujaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Wengine hata kabla ya wakati wa mlango kufunguliwa huwa already wamequit. Unajua kuna time ya majaribu kuanza na kuna time ya kustahimili ama kusimama wakati majaribu yanaendelea. Unajua kila kitu kina process. Na hivyo katika hiyo hali ndio wengi wanaanza kuquit majaribu. Na kuna ile time ambao Mungu anaanza kuweka mlango wa majaribu kuisha, maana majaribu huja na kupita. Bwana asifiwe. Sasa kabla ya mlango kutokea hayo majaribu, huwa wengine wamekimbia, sema mimi nimeshindwa. Hao ndio watu ambao wamekuwa casualties wa majaribu. Sijui kama ushawahi kuona watu wanapelekwa hospitali wakiwa wameumia. Wing ya casualties, wameumia, wamepata ajali, wamevunjika. So wengine huvunjika, maono yao huvunjika, mipango yao huvunjika, na maombi yao huvunjika. Wanakuwa ni kama wamevunjika moyo na wanakaa kana kwamba sasa hakuna kitu kinaendelea. Ni kwa sababu tu ya kawave ambako kanakuja. Na ujue majaribu ni ya kutupea nguvu. Ni kwa sababu jaribu ambalo unapitia leo likikuja siku nyingine utakuwa na experience ya kuhandle. Bwana asifiwe. Na ukisoma kitabu cha Proverbs, kitabu cha Methali mlango 24 mstari wa 10, ukizimia siku ya taabu, basi nguvu zako ni chache. Nguvu zako umezishukisha. Ni kwa sababu haufai kuzimia wakati wa taabu. Mungu amekupatia enough potential ya kuvumilia majaribu. Ni kwa sababu yeye anajua ili jaribu likikujia wewe, una uwezo wa kustahimili majaribu na lipite. Yaani katika maisha ya kila Mkristo anafaa kujua kwamba lazima atoke from strength to another Usiwahi kubali kurudi nyuma. Iwe ni maisha yetu ya kiroho, maisha yako ya kiroho, iwe ni kuendelea kwa aina gani, ni majaribu huja, lakini ukiendelea kuweka tu ile vision, yale maono yako bado yako na unayafanyia kazi, na kuyafanyia kazi ni kuyafanyia kazi katika mipango, katika bidii ya maombi, katika kuwa na matumaini, maana ukijiweka kwa Bwana siku zote lazima atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukatae kuzimia. Wengine wanaanza kushikwa na kaudhaifu wakati ambao majaribu huanza. Kwa hivyo ukatae kuzimia. Na wacha nikwambie, kuna watu wengi wanangojea uanguke. Watu wengi. Na hii dunia ambayo tunaishi ni dunia ambayo imejawa na discouragements. Imejawa na kuanguka, inajawa na udhaifu. Yaani hata ukiangalia environment, kile ambacho kinakuzunguka ni cha kukuvunja moyo. Maana hata ukiweka mpango mzuri, hata uite rafiki yako anza kumwelezea, niko na mpango mzuri wa kuendelea katika biashara, uweke hivi, umwelezee, umwelezee, umwelezee. Kitu ya kwanza mara nyingi anaanza kukuvunja moyo. Na hapo utatoa wapi capital? Kuna hiyo pesa ni mingi. Na ukiangalia hizo vitu watu hawanunui huku. Watu hawapendi. Yaani kila kitu ambacho watu mara nyingi huzungumza ni kukuvunja moyo. Nasema mpango mzuri badala yako. Unaona unaelezea kitu vizuri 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 vizuri, ukimaliza sasa ili arespond, anaanza kusema na sasa wewe ulikuwa wapi? Sasa hii uko late. It is too late. Ungekuwa umeanza kitambo, lakini sasa hii sasa miaka imeenda. Yaani kuna hiyo ni kawaida. Mkristo usipojipa moyo, na Mkristo uliye mahali hapa, tumeumbwa tuwe katika ushirika mmoja wa mwili wa Kristo, kutiana moyo. Maana kile kibaya hutembea haraka. Bwana asifiwe. Hutembea haraka. Sijui ukiambiwa na mtu fulani amefungua duka na mwingine aje akwambie fulani amefilisika, amefunga, ni ipi inaenda haraka? Ya kufilisika. Hiyo itatembea mbio mbio. Kwanza hii ya kufungua si sana, ni sawa amefungua, lakini ya kufilisika uta make sure yule mtu ambao utakutana naye, wajua fulani amefilisika. Na hata wengi wajua kama ingekuwa Mungu, ni Mungu ametushikilia. Kama ingekuwa mwanadamu ndiye amefunga mfereji, anashikilia mfereji ya wanadamu wote, nakwambia wengine wangepimiwa hewa hapa. Bwana asifiwe. Ungeambiwa wewe umeishi sana, hiyo umeishi umebarikiwa ya kutosha, wewe kaa mwaka mmoja peke yako. By the way, habari ya kifo ndio inatembea. Unajua fulani hayuko. Je, yule ambaye amejifungua? Unajua fulani amejifungua mtoto mzuri, alafu fulani ameaga. Ni ipi inaenda haraka? Ni hii ya kwenda, inatembea haraka. Yaani mambo, tuko katika ulimwengu wa kuanguka, na usipotegemea Mungu, Mkristo, hauta survive. Usikie fulani alikuwa amesimama vizuri katika nyumba ya Mungu, kanisa, anafanya kazi ya Mungu, lakini sasa ameanguka. Na kuna yule ambaye anaokoka siku hiyo. Hii ya kuokoka si sana, hata hakuna mtu atashughulika. Lakini yule ambaye ametangazwa kusimamishwa siku hiyo ndio itatangazwa kila mahali, fulani leo amesimamishwa. Alikuwa mwanakwaya, sasa haimbi. Alikuwa anahubiri, sasa hafundishi, hahubiri. Ametolewa kwa ushirika. Hiyo inaenda mbio. Ni kwa sababu ulimwengu ambao tunaishi, hata Biblia inasema ya kwamba dunia ilimkataa Yesu akiwa ameleta ujumbe mzuri kutoka kwa Mungu kuokoa ulimwengu, lakini ulimwengu ukamkataa. Kwa hivyo Mkristo usipokaa na Mungu utakuwa unaanguka, badala ya kuinuka utakuwa unaona ukifail. Na kuna mambo machache ambayo nataka Tuweze kuangalia. Jambo la kwanza ni kuangalia ndani yako. Look into the inside that is positive in your life. Yaani uangalie kile kizuri katika maisha yako ambacho kinaweza kukuinua Mkristo. Concentrate na hiyo. Negativities ni nyingi. Wacha niwaambie. Negativities zimetuzunguka. Na ukiamua kutafuta makosa ya mchungaji utapata mengi sana. Makosa ya mzee wa kanisa, makosa ya mama wa kanisa utapata mengi. Lakini ukiendelea kuconcentrate hata na negativities katika maisha yako pia you will fail. Lakini angalia kimoja tu ambacho kinaweza kukuinua, fuatana na hicho. Bwana asifiwe.
Amen.
Negativities, wengine wanakuwa bitter. Bitterness will drain you, itakuangusha. Wengine wakiona tu ni kama wanaenda wakizimia. Yaani wanafika mahali wanaona wakizimia, wanaanza kuwa bitter. Wanaanza kukasirika kwa sababu ya hali vile inaenda. Haiendi vile ambavyo unataka, lakini si kila wakati ambao utakuwa unaona mambo yanaenda vile unataka. Kuna wakati itakuwa inakupeleka kwingine. Lakini ukianza ku lose focus, utafail. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Samson. Samson, ukisoma kitabu cha Judges, actually nguvu zake alikuwa anamtegemea Mungu. Hizo sio zile nguvu ambazo unaenda kuinua gym na kufanya mazoezi ili uwe na uwezo wa kupiga na kuua watu wengi. Samsoni alikuwa anategemea Mungu na kufuata maagizo ya Mungu kila wakati. Na hata kuna wakati alipiga watu 1000 na akawaua, lakini akafika mahali akachoka na akasikia kuzimia. Na ukisoma kitabu cha Waamuzi, ukisoma Waamuzi, ndio tusome hiyo kitabu ya Waamuzi. Unajua udhaifu si dhambi. Watu wanaweza kuwa wadhaifu, watu wanaweza kuchoka. Ni hali hiyo, ni ubinadamu, watu huchoka. Na hivyo unapochoka si kumaanisha wewe ni mwenye dhambi. Ni kwa sababu ni hali ambayo huja kwa kila mtu. Inaweza kujia Mkristo, inaweza kujia mtu ambaye si Mkristo, lakini unapokujiwa na udhaifu, unapoanza kuzimia, una handle vipi wakati huo? Hiyo situation unaihandle vipi kama Mkristo? Na hapo ndipo wakati huu ukisoma kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi chapter 15 verse 18. Maana ilifika mahali akasikia kiu, na akasikia mwili hauna nguvu tena. Yaani ameishiwa na nguvu. Na Wafilisti, unajua ameua watu 1000, na wakati huo baada ya kuwaua ndio anasikia mwili hauna nguvu. Lakini Samsoni kwa sababu nguvu yake alikuwa anamtegemea Mungu, akamwangalia Mungu akamwambia, usiniache nikufe mbele ya Wafilisti hao. Ni kwa sababu wanajua nguvu zangu zinatoka kwako. Na alipozungumza tu na Mungu, Mungu akafungua mfereji tu. Mfereji ukafunguka. Na Samsoni akakunywa maji. Tusoma chapter verse 18, wacha nianze verse 17. Ikawa alipokuwa amekwisha kunena, akautupa ule mfuko wa taya mikononi mwake, na mahali pale pakaitwa Rama Lehi. Kisha akaona kiu sana, akamuita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu hawa wasiotahiriwa. Lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji, naye alipokwisha kunywa, roho yake ikamrudia na akaburudika. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa El-Hakore. Yaani ilikuwa ni kumtegemea Mungu. Wakati unahisi unaenda chini, Mkristo muite Mungu. Mwambie Mungu, ninaona hii kazi nilianza kwa maombi na nikakuita Bwana uanze pamoja nami, Lakini sasa ni